Mechi itakuwa ngumu kwenye dakika 90. Unajua timu hizi zinakuja kucheza na Simba kwa sababu kuu mbili. Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, timu zote ndogo zinapokwenda kukutana na Simba zinawekewa ahadi.
Kwani Pamba ni timu ndogo?
Pamba ni timu ndogo. Kwanza kuna Pamba wana Tupsi Ndanda na kuna Pamba Jiji, ni vitu viwili tofauti. Leo waulize watu wa Mwanza, hii ni Pamba Jiji, hii Pamba ya watu wa kikundi cha watu fulani.
Huyu mkongwe bwana wewe Kisugu bwana wewe.
Shehe, Pamba wana Tupsi Ndanda. Wakati huo unamzungumzia Paulo Chungula, unamzungumzia Kitwana Selemani, unamzungumzia huyu nani George Magere Masatu, unamzungumzia Hussein Amani Masha, unamzungumzia Bea Simba. Ile ilikuwa Pamba wana Tupsi Ndanda. Hii ni Pamba Jiji. Yaani unaposikia jiji ni eneo. Na ndio maana Pamba moja kuto kufanya vizuri katika mkoa wa Mwanza kwa sababu wana Pamba wanaamini kwamba Pamba sio timu yao. Huo ndio kweli.
Okay.
Wanapamba wanaamini kwamba Pamba sio timu yao. Wanajua kwamba Pamba ni timu ya jiji. Hawa wanapamba unawaona hawa ndio waliopambana katika uwanja huu kuhakikisha Pamba inafanyaje? Inashinda. Rejea kumbukumbu ambayo mimi nina ushahidi sahihi. Wakati Pamba inapambana kupanda ligi, ndio timu ya kwanza iliyokuwa inapambana kuhakikisha kwamba timu zao zote ligi daraja ya kwanza Pamba inafanyaje? Inashinda. Leo katika uwanja huu Pamba wana mechi 6. Wameshinda mechi moja tena kimagumashi. Wameshinda mechi moja lakini kimagumashi. Na nyinyi waandishi mnajua ile mechi imekwenda kumpelekea mpaka mtu kasimamishwa kwenye ajira yake Fountain Gate. Kwa hiyo kwa nini wanapamba hawaitaki? Kwa sababu dhambi ya ubaguzi haijaacha kumwacha mwanadamu salama.
Nani kabaguliwa sasa?
Wanapamba timu imeporwa sio ya kwao sasa hivi. Wenyewe wameogopa, mimi nawasemea.
Okay.
Na ndio maana wakati Pamba hapa inacheza leo, chukua tofauti. Hivi leo wanakuja kwa ajili ya Pamba, wanakuja kwa ajili ya Simba.
Eti nyinyi mmekuja kwa ajili ya nani? Simba. Simba eh? Si mashabiki wa Simba, wa Pamba si wapo, haujaona hapa.
Waulize hapa kama kuna Pamba hapa. Waulize kama kuna Pamba.
Wana Mwanza wote wamekuja kwa ajili ya Simba.
Wana Mwanza wote
wamekuja kwa ajili ya Simba.
Simba.
Maana nikasema dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama jana.
Pengine Kisugu kile ambacho wamewafanyia jana kwa namna moja au nyingine hakiwezi kuathiri leo.
Hatuwezi kutuathiri, sisi ni timu kubwa. Simba is a big team. Suma vizuri. Simba ni timu kubwa. Haya Simba kutana nao nje ya nchi, nyinyi waandishi mnasafiri ya Simba wanajua. Wachezaji wako vizuri wa Simba. Wachezaji wa Simba wako sawa sawa kwa sababu wao wanajua wachezaji wa Simba vita yao wanaihamishia kwenye nini? Kwenye pitch. Nje ya uwanja waachie, liko jeshi ambalo liko linaendelea kupambana.
Ambao jeshi ndio nyinyi.
Ndio sisi. Jeshi la nje sisi tupo, tutaendelea kupambana na jeshi la kutupa point 3 liko ambalo litakwenda kupambana dakika 90. Liko vizuri, liko sawa sawa. Na niwaambie tu wanapamba, Deborah Fernandez ameamka salama.
Lakini kuna taarifa kwamba
Mohamed Hussein Tshabalala captain yuko salama.
George Mpole nasikia naye kaamka salama.
Sweka la kufanya wa liko salama. Nini maana George neno mpole? Unajua neno mpole? Nini tafsiri neno pole?
Tupe kodi hiyo tufungue.
Nini maana neno pole? Wewe unasema George Mpole shehe. Jina tu tayari limeshakuhukumu.
Balaa yule Kisugu.
Mpaka sasa hivi kwenye ligi ana goli 3. Mechi ngapi kacheza?
Kwa akija kuamkia kwenu?
Wapi? Anakuja kulala zaidi shehe. Wao sio wametoa clip wamesema tutaheshimiana. Na kweli tutaheshimiana kweli hapa. Mkubwa ataondoka na furaha, watoto wataondoka na kulia, ndio heshima inapokuja.
Hiyo ndo maana yake.
Mkubwa ataondoka na furaha, watoto wataondoka na fanyaje? Wanalia.
Na mkubwa ni nani mtoto?
Sasa mkubwa unauliza kati ya Simba na Pamba? Jiji. Kwa sababu kusema Pamba sema ajibalia jiji.
Pamba mkongwe.
Pamba hiyo wanatupsilinda ndio sio Pamba Jiji shehe.
Kwa
Pamba Jiji na Pamba nini? Unakumbuka? Tupsilindanda. Tupsilindanda ndio wakongwe. Pamba Jiji tunaizungumzia hapa.
Bwana wanawaombea hii leo, yani lolote liwakute.
Waendelee kuomba. Waendelee kuomba. Lakini sisi tunaamini maombi yetu tushaomba na Mungu ameshapokea inshallah. Anasubiri Mungu yatekeleza tu.
Pengine kile ambacho kilichotokea jana, watu wanasema kuwa upande wa pili walipitisha mkono.
Hilo siwezi kulijibia, lakini nataka niseme kitu kimoja waandishi. Mpira huu Ni tunu ya taifa. Vilabu hivi vya Simba na Yanga ni tunu la taifa ambao wametuachia wazee wetu, na lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Tunu anaendelea kulinda, kwa sababu Simba na Yanga ni moja ya kichocheo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante baba.
Ukimwona mtu tena mwenye dhamana, aliyepewa dhamana na wenye dhamana, hataki kuona amani inapatikana, huyu sijui tunamtizama katika jicho gani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo muda si mrefu, tarehe 27 tunaingia kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa na mambo mengine. Kwa hiyo kama unamuona mtu anajaribu kutengeneza namna ambavyo amani inapotea, hili hatutakubali, tuendelee kufanyaje? Lakini niwaombe sana wanapamba waendelee kusimamia Mwenyezi Mungu.
Kituo baada ya hapa ni Bravos FC, ni quiz.
Tunakwenda kwenye maisha yetu.
Ah, yale ndo maisha yenu eh?
Na tunakwenda kwenye ukubwa wetu. Na tunakwenda kudhihirisha kwa nini kwenye bara la Afrika sisi ni wasita.
Pengine shehe,
Bravo anakuja katika kipindi kigumu sana.
Ndio.
Katika kipindi ambacho Simba tunakwenda kurudisha utawala wetu. Kwa hiyo kikubwa, kabla tujazungumza Bravo wanapamba, wana Mwanza, tuendelee kuiombea dua timu yetu, tuendelee kuchukua point 3 dhidi ya Pamba. Tukimaliza tutajelea Dar es Salaam, tutaendelea kuisupport timu yetu.
Bwana, kila la heri Kisugu.
Asante, kila heri nanyi waandishi wa habari, niwashukuru sana. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, lakini nimwambie ndugu yangu Muserem, Nasoro Muserem asiwe na hofu, kile ambacho alichosikia tayari mambo ameshakwisha, kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa, aendelee dua na sala. Unajua watu wa Simba Wanga wako vizuri. Serem Mohamed na Nasoro Yosef Mserem yuko Simba Wanga, au ule mwamba akimwambia
Acha maneno yako.